Oh, basi wacha tuende kuianza story yetu. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anawadharau watu sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana. Basi akajikuta kwamba anakuwa anadharau watu ambao ni maskini. Basi kwa hiyo harakati ya kuwadharau watu, basi akajikuta amepatana na bidada ambaye alikuwa pia ni maskini, lakini akajikuta kwamba amekuwa karibu na bidada ingawaje umaskini wake, lakini jamaa wetu akajikuta kwamba ameanza kumuelewa huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Teslim. Basi baada ya kukua karibu na bidada, jamaa wetu hiyo jeuri yote akajikuta kwamba imeanza kupotea baada ya kujuana na bidada wetu, kwa sababu ni mtu ambaye alienda akambadilisha kwa kiwango kikubwa sana. Ingawaje jamaa wetu alikuwa anadharau maskini, lakini huyu bidada wetu ndo akakuwa mtu ambaye alimsaidia kwa wakati ambaye alikuwa anahitaji msaada sana. Basi baada ya kusaidiwa na huyu bidada, basi jamaa wetu akajikuta kwamba amemuelewa sana huyu bidada. Basi na wacha tuende kupata story yetu yote. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana sana. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Kama unatufuatilia ukiwa hapa YouTube, basi usisahau kupita pale TikTok pia uweze kutufollow. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pia YouTube ili uanze kufuatilia movie zetu na kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu wakati tunaachilia. Basi na kama unatufuatilia ukiwa Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Uganda, big up sana na uendelee kutufuatilia ili uweze kututia nguvu. Basi usisahau kuacha pia comment yako na tutaisoma. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Amaka, ni jamaa ambaye ni tajiri sana. Basi ni jamaa ambaye amejipata kimaisha. Basi na yeye kujipata kimaisha anajikuta kwamba ni mtu ambaye huwa anadharau watu ambao hawajajipata, kwa sababu yeye anaamini kwamba ukiwa na pesa unaweza fanya kila kitu. Basi leo jamaa wetu alikuwa anapata kifungua kinywa ili aweze kuenda zake kazini. Basi na wakati alikuwa anaenda kwenye gari lake, basi kwa bahati mbaya akapata gari lake kwamba lilikuwa na shida. Basi ikabidi aanze kutafuta vile ambavyo anaweza enda kazini. Basi ikabidi ya request na baada ya kurequest alikuwa anampigia simu ili akuje amchukue nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa hawezi enda na gari ambayo ilikuwa imeharibika. Basi huku upande wa pili kuna dada ambaye alikuwa bado amelala na alikuwa hajaamuka na alikuwa anafaa kuenda kazini. Basi baadaye ndo akaamshwa na alarm. Basi na baada ya kuamsha akajikuta kwamba alikuwa amechelewa sana kazini na alikuwa anafaa kwenda kufanya interview ili aweze kupata kazi. Basi bidada wetu ndo akaanza kuharakisha ili aende kujiandaa. Basi huku upande wa pili jamaa wetu Amaka akakujiwa. Basi na baada ya kukujiwa alikuwa amepanda kwenye gari ya huyu baba ambaye alikuwa amefungulia volume sana. Basi akaanza kumwambia kwamba apunguze volume ili aweze kuangalia vitu zake ambazo anaangalia. Basi na baadaye mzae akamwambia kwamba kuna mahali ambapo anafaa kupitia kuchukua mtu mwingine, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba yeye alikuwa amerequest, basi anafaa kumpeleka kwanza. Basi huyu mzee akamwambia kwamba asijali, atamfikisha on time, basi wampitie kwanza huyo mtu ambaye amerequest pia, kwa sababu pia yeye anafaa kuenda kazini. Basi jamaa wetu hakuwa na ujanja. Basi huyu mzee akamwambia kwamba asijali, kwamba atamuwaisha mahali ambapo anataka kufika. Basi baadaye wakafika mahali ambapo walikuwa wanafaa kwenda kumchukua huyo mtu mwingine. Basi mzee akaanza kumpigia simu na kumfahamisha kwamba ameshafika mahali ambapo location ilikuwa inaonyesha, basi atoke nje ili akuje waende. Basi bidada yetu akamwambia kwamba ampe dakika kidogo, basi atakuwa ametokelezea. Basi bidada yetu ndo akaanza kumalizia kujiandaa, kwa sababu alikuwa hajamalizia kujiandaa. Basi baadaye akamaliza, na baada ya kuingia kwenye gari akakutana kwamba kulikuwa na mtu mwingine, lakini hakujali kwa sababu alikuwa na haraka, alikuwa ameshachelewa kazini. Lakini baada ya kuingia kwenye gari akakumbuka kwamba kuna shakoshi lake ambalo alikuwa amelisahau huko nyumbani. Basi ikabidi amwambie dereva kwamba ampe dakika moja ili aende kuchukua kitu ambacho alikuwa amekisahau. Basi na baada ya kurudi chumbani kwake akachukua kitu ambacho alikuwa amekisahau. Basi na baada ya kufika kwenye gari tena akasema kwamba alikuwa amesahau tena simu yake huko nyumbani kwake. Basi itabidi ampe tena dakika moja ili aende kuchukua, lakini akakumbuka kwamba simu yake ilikuwa kwenye mkoba. Basi akamwambia kwamba wanaweza enda kwa sababu simu ilikuwa kwenye mkoba. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba unajua unatupotezea wakati na sisi pia tunafaa kwenda kazini, kuwahi kazini kwa sababu tumeshachelewa. Basi na hapo wakaamua kutoka. Basi na wakati walikuwa wanatembea tena, bidada yetu akasema kwamba alitoka nyumbani na haraka haraka, basi alikuwa hajapata wakati ya kupata breakfast. Basi itabidi Wamdrop mahali ili aweze kupata breakfast. Basi bidada wetu akaanza kuitisha juice ili aweze kupata soda kwa sababu alikuwa ametoka nyumbani kwake na hajakula kitu chochote. Basi na wakaanza kumletea juice ili aweze kupata juice kwa sababu alikuwa hajakula kitu. Basi akapewa juice kama vile ambavyo alikuwa ameagiza. Basi na baada ya kupewa ikabidi pia yeye alipe ili waweze kuendelea na safari. Basi na bidada wetu akamaliza na wakaanza kuendelea, lakini wakati walifika mbele tena akasema kwamba anataka tena mkate kwa sababu hawezi kunywa juice peke yake. Basi akapewa nafasi tena kuchukua mkate na wakaendelea na safari. Lakini wakati walikuwa wanaendelea, kwa bahati mbaya bidada wetu akamwagia jamaa wetu Amaka juice. Basi jamaa wetu Amaka akaanza kumkujia juu sana kumwambia kwamba inawezekanaje amumwagie juice na jamaa wetu alikuwa anawahi kazini. Basi jamaa wetu hicho kitu kikamuumiza sana kwa sababu amemwagiwa juice, huwa amechafuliwa na hiyo hali alikuwa anaenda zake kwenye kikao huko ofisini kwake. Basi jamaa wetu ikabidi apige simu na kusema kwamba wamwandalie shati nyingine kwa sababu shati ambalo alikuwa amevaa limechafuliwa. Basi na jamaa wetu akafikishwa mahali ambapo alikuwa anaenda, lakini kwa bahati mbaya akachukua bag ambayo ilikuwa bidada wetu Teslim kwa sababu bag zao zote zilikuwa zinafanana. Basi jamaa wetu akapewa shati na akabadilisha, basi akakuja kwenye kikao, lakini baada ya kufungua hilo bag akapata kwamba vitu ambazo zilikuwa hapo ndani si vitu zake, kwa sababu bag lake lilikuwa na laptop peke yake, lakini yeye anashangaa kwamba iko na vitu za ajabu ambazo alikuwa hajui, kwa sababu alichukua bag ya bidada wetu Teslim kwa kimakosa. Basi jamaa wetu ndo akaanza kuaibika hapo kwa sababu hiyo bag ambayo iko na vitu zake, basi bidada wetu ndo ameenda nayo. Basi pia yeye alikuwa amebeba bag ya bidada wetu Teslim. Basi akakuja kuongea na msaidizi wake na kumwambia kwamba ameanza kuaibika, basi anafaa apate hiyo bag yake haraka haraka sana ili aweze kuonesha watu kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Basi bidada wetu akamwambia kwamba kuja utumie hii laptop yangu kwa sababu niko na kila kitu nimeandika hapa ndani kwenye hii tablet, basi kuja utumie ili tuweze kumaliza kazi, basi na alafu tutatafuta huyo bidada. Basi bidada wetu pia huku upande wa pili alikuwa amekuja kufanya interview, lakini alikuwa amechelewa sana. Basi akajitetea na wakamwambia kwamba ni sawa, basi alete vitu ambazo alikuwa amefanya ili waweze kuangalia kwamba je, anaruhusiwa kupewa kazi ama haruhusiwi. Basi baada ya bidada wetu pia kufungua, akakuja akajikuta kwamba vitu ambazo amezibeba si vitu ambazo alikuwa anategemea kubeba. Basi ukizingatia kwamba alikuwa amechelewa, basi akaambiwa kwamba itabidi basi aende kuchukua hizo michoro ambazo alikuwa amezichora ili aweze kuonesha, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza fanya kama hana hizo document ambazo anafaa kukuja nazo. Basi bidada wetu akamwambia kwamba mpe dakika kidogo aende kutafuta mtu ambaye amechukua bag lake ili aweze kurudisha. Basi huku upande wa pili jamaa wetu pia alikuwa anateta kwa sababu alikuwa on bag lake, lakini hapo hapo mfanyakazi wake akakuja na kumfahamisha kwamba kuna bidada ambaye amekuja na anasema kwamba akona bag yake na anataka kumuona. Basi akasema kwamba wamruhusu kuingia. Basi baada ya bidada wetu kuingia akaanza kumwambia jamaa wetu kwa nini alichukua bag lake na anajua kwamba hiyo bag si yake. Lakini jamaa wetu pia akamwambia kwamba wewe ni mtu ambaye ulizichanganya hadi nikachukua kitu ambacho si changu. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba ulikuwa unafaa kuangalia na kusikia uzito wa bag lako na uache bag langu siende na lako, kwa sababu hiyo kuchukua kitu ambacho si chako umeshanikosesha kazi na sijui mahali ambapo nitatoa tena kazi. Lakini jamaa wetu pia akamwambia bidada wetu kwamba yeye ndo mtu ambaye alichukua kitu ambacho si chake. Basi wakabadilishana, na hapo hapo bidada wetu akachukua yake na kurudi mahali ambapo alikuwa anaishi, na alikuwa ameshakosa kazi kwa sababu wakati alienda kufanya interview basi alipeleka kitu ambacho si hicho. Basi na akapigia huyo madam, na madam akamwambia kwamba nafasi yake imeshapewa mtu mwingine. Basi akaanza kuhadisia dadake kwamba sasa mimi nimeshakosa kazi hivyo kwa sababu ya mtu ambaye ni mjinga ambaye nilikuwa simujui. Basi baadaye aka apply kazi ya kufanya kazi za ndani, basi na akapewa nafasi ya kuenda kufanya kazi kwenye mjengo wa kifahari. Na huo mjengo basi ulikuwa bidada wetu wewe wa jamaa wetu Amaka. Basi na baada ya bidada wetu kufika akashangaa sana kwa sababu aliona picha ya jamaa wetu. Basi akaanza kusema kwamba tena nimepatana na mtu kwenye huu mjengo. Basi bidada wetu hakushughulika kwa sababu jamaa wetu alikuwa kazini, basi ikabidi aanze kufanya zake usafi. Basi na baada ya kufanya usafi, bidada wetu alikuwa anaendelea kufanya usafi kwenye nyumba la jamaa wetu kwa sababu jamaa wetu hayuko, so alikuwa na hiyo uhuru wa kufanya usafi kwa amani, kwa sababu jamaa wetu angekuwa ni watu ambao hawasikilizani, basi sasa hiyo angekuwa wameshakosana. Basi baada ya jamaa wetu kurudi, kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta lakini akakikosa. Basi ikabidi apigie huyo dalali ambaye alimtumia bidada wetu na kumfahamisha Kuna pete zake za samani ambazo zilikuwa hapa nyumbani kwake, basi na amezikosa. Basi anataka wamuite mtu ambaye alikuwa amekuja kufanya usafi, kwa sababu hizo pete ambazo zilikuwa hapo nyumbani kwake ni za samani sana, basi na hawezi kubali zipotee kiuzembe. Basi bidada wetu pia akaitwa na kuuliza kwamba kuna huyo mteja ambaye ulienda kufanya usafi kwake anadai kwamba kuna vitu ambazo zimepotea nyumbani kwake, basi na mtu ambaye alienda kufanya usafi nyumbani kwake ni wewe, basi itakuwa wewe ndo mtu ambaye uliiba hizo pete. Basi hapo hapo jamaa wetu pia akakuja na kusema kwamba anataka pete zake kwa sababu huyo bidada ndo mtu ambaye aliyechukua pete zake, basi anataka bidada wetu amrudishie pete zake ili waweze kuendelea kiroho safi. Lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba yeye hakuna kitu ambacho alichukua, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba najua kwamba wewe ndio mtu ambaye ulichukua, basi na nataka unirudishie pete zangu, na isipokuwa hivyo basi nitakupeleka magerezani. Basi bidada wetu hakukuwa na ujanja kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alienda kufanya usafi huko na mteja anadai kwamba amepoteza pete zake. Basi hao dada wakaanza kumwambia bidada wetu asiporudisha basi watamfanyia kitu mbaya. Huku upande wa pili pia jamaa wetu alikuwa anaongea na wafanyakazi zake na akimwacha bidada wetu huku na huo msala. Basi huku yeye alikuwa anafahamishwa kwamba asiporudisha hizo pete basi atafanywa kitu mbaya, na hapo hapo akaanza kutandikwa na huo mabidada na wakaenda kumfungia mahali. Lakini baada ya muda jamaa wetu akapata hizo pete zake ambazo alikuwa anazitafuta, basi ndo akagundua kwamba atakuwa amemkosea bidada wetu. Basi akarudi hapo hapo ofisini kwao na kumfahamisha mkuu wake kwamba pete ambazo alikuwa anazitafuta kwamba kuna mahali ambapo amezikuta, na itakuwa basi alimshuku huyo bidada kibahati mbaya, lakini anataka bidada akuje basi ajaribu kumwomba msamaha, lakini akamfahamisha kwamba bado alikuwa hapa, alikuwa hajaenda, basi itakuwa wakati sahihi ya kumuita ili jamaa wetu aweze kumuomba msamaha. Basi bidada wetu akaitwa na jamaa wetu. Baada ya kuitwa bidada wetu lakini akakataa kumuelewa kwa sababu alikuwa ameshatandikwa, basi na alikuwa amefungiwa mahali kwamba haruhusiwi kutoka hadi arudishe pete ambazo alikuwa ameiba. Basi akaanza kumwambia jamaa wetu kwa uchungu sana kwamba kitu ambacho amefanyiwa hapa ndani si sahihi. Basi na jamaa wetu alikuwa anajua kwamba ako na hizo pete zake, lakini akaamua kumwekelea bidada wetu kwamba yeye ndio mtu ambaye aliyechukua hizo pete, basi na wamemfanyia vitendo ambazo si za kawaida. Na jamaa wetu alikuwa anajua kwamba pete zake ziko mahali na anajua mahali ambapo ziko, lakini akaamua bidada wetu atandikwe. Lakini hapo hapo jamaa wetu akaanza kuhisi vibaya, basi na baada ya kuhisi vibaya basi akadondoka chini na kupoteza fahamu. Basi bidada wetu ikabidi amuwaishe hospitalini kwanza, kesi zingine zitafata baadaye. Basi bidada wetu akaanza kushindwa kwamba je, itakuwa ni kitu gani ambacho kimempata? Je, itakuwa ni hiyo maneno ambayo alikuwa anayatoa kinywani kwake ndio ambayo itakuwa imemfanya jamaa wetu aweze kupoteza fahamu? Basi bidada wetu alikuwa anajilaumu sana na kumuomba Mungu kwamba anataka muamshe huyu jamaa, basi na Mungu si Asumani. Basi baada ya muda jamaa wetu akajisikia, basi na baada ya kujisikia bidada wetu ikabidi pia aanze kumuomba msamaha kwamba maneno ambayo alikuwa anayatoa yalikuwa mabaya, lakini amsamehe. Basi baada ya bidada wetu kuona kwamba jamaa wetu amejisikia, akamshukuru Mungu sana na kusema kwamba Mungu amefanya vizuri sana kumwamsha jamaa wetu. Lakini jamaa wetu ni mtu ambaye hana watu wa kumwangalia, hana pia familia kumwangalia. Basi wakati daktari alikuja akamfahamisha bidada wetu kwamba anaendelea salama, basi itabidi uende kupumzika alafu urudi baadaye. Basi bidada wetu akarudi na kumuelezea dadake vile ambavyo story yote ilikuwa imepitikana. Basi na baada ya dadake kusikia hiyo story akamshauri kwamba basi yakuwe anaenda kumwangalia ili aweze kujua hali yake inaendelea aje. Basi na bidada wetu siku ya kesho akafunga safari hadi huko hospitalini kwa sababu jamaa wetu alikuwa na watu wa kumwangalia. Basi ikabidi bidada wetu ndio achukue hayo majukumu ya kuwa anakuja kumwangalia. Basi na baadaye daktari akakuja na kumruhusu jamaa wetu, akamfahamisha kwamba anaweza rudi nyumbani. Basi baadaye jamaa wetu akarudi nyumbani na bidada wetu ndio mtu ambaye alimrudisha nyumbani kwa sababu jamaa wetu alikuwa hana familia hapo karibu. Basi na wakati alifika bidada wetu jamaa wetu lakini alikuwa anajishtukia kwamba inaweza kuwa bidada wetu amekuja kulipisha kisasi kwa sababu jamaa wetu kabla hajapatwa na hiyo ugonjwa basi alikuwa amemwekelea bidada wetu makosa ambayo alikuwa hajayafanya. Basi alikuwa anashuku kwamba bidada wetu anaweza kuwa amekuja kulipisha kisasi, lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba kuna kitu kama hiyo, basi yeye ameamua tu kumsaidia na hakuna kitu ambacho amekuja kumfanyia. Basi baadaye bidada wetu akarudi nyumbani kwao mahali ambapo alikuwa anasaidia dadake kazi za kushona. Basi baadaye jamaa wetu kwa upande wa pili pia Akaanza kujisikia, lakini bidada wetu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na jamaa wetu. Basi alikuwa anamfanyia kila kitu jamaa wetu. Basi kama ni usafi wa nyumba, bidada wetu alikuwa anafanya usafi wa nyumba. Basi bidada wetu alikuwa anafanya kila majukumu ambayo anatakikana kuyafanya. Basi ni mtu ambaye alikuwa anazingatia sana afya ya jamaa wetu Amaka. Basi ingawaje ni watu ambao walikuwa hawaelewani, lakini bidada wetu akaweka hizo tofauti zao kando, basi na akaanza kumsaidia jamaa wetu kwenye roho ya ambayo si ya kinyongo. Basi na alikuwa anafanya usafi kama kawaida. Wakati jamaa wetu anakuja wanaongea bila shida yoyote, kwa sababu ni watu ambao jamaa wetu ameshaanza kuona bidada wetu kwamba ni mtu ambaye hana shida yoyote. Basi leo alikuwa anajaribu kuvuruta meza ili aweze kuiweka kwenye nafasi yake. Hapo hapo tena akapatwa na uchungu. Basi bidada wetu akakuja na kumfahamisha kwamba haruhusiwi kufanya kazi ambazo ni ngumu, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba mimi sikuwa najua kama ni kitu ambacho kitanizuru. Basi baadaye bidada wetu alikuwa anajaribu zake kuchora, kwa sababu ni mtu ambaye ni mchoraji mzuri sana. Hapo hapo jamaa wetu pia alikuwa anapita hizi maeneo, basi akamwona bidada wetu vile ambavyo alikuwa anachora, basi akaona kwamba bidada wetu ni mtu ambaye alikuwa na kipaji sana. Basi na baada ya hapo jamaa wetu akaona si mbaya wakikaa na bidada wetu ili waanze kupiga story na wajuane, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawajaikaa pamoja na waongee kwa uzuri, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanakorofishana kila itwapo leo. Basi siku ya kesho bidada wetu alikuwa anamuaga jamaa wetu Amaka kwamba kuna mahali ambapo anaenda. Basi akamwambia kwamba nipe namba yako at least nikutumie hata fare. Basi hapo hapo jamaa wetu akamtumia bidada wetu kama milioni 1 na kumfahamisha kwamba chukua pia hii simu kwamba ni zawadi ambazo nimekupea kwa sababu ni mtu ambaye umenisaidia sana. Lakini bidada wetu alikuwa anakataa, lakini jamaa wetu akamlazimisha. Basi na baadaye bidada wetu akafunga safari hadi kwa dadake na kuja kumfahamisha kwamba amepewa iPhone 16 na pesa ambayo ni kama hela milioni 1. Basi bidada wetu dada yake akaanza kushangaa na kumfahamisha kwamba wewe unafaa ujichunge sana, kwa sababu wanaume ni watu ambao vitu zao haziendangi bure. Basi wakaanza kuwa wanaongea na bidada wetu sana wakati jamaa wetu ako ofisini kwake, pia bidada wetu wakati anafanya usafi kuu nyumbani, lakini wanakuwa inakuwa ni watu ambao wanaongea sana kila time. Basi bidada wetu wakati pia anarudi nyumbani kwake, jamaa wetu pia wakati amesharudi, lakini ni watu ambao wanakuwa wanaongea sana kwa sababu wameshazoeana. Basi leo bidada wetu akaletewa zawadi na dadake na kumfahamisha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameleta hii zawadi, basi na amesema nikuletee hii zawadi. Basi bidada wetu akajua tu huyo itakuwa ni jamaa wetu Amaka ndio mtu ambaye atakuwa amemtumia hiyo zawadi, lakini dada yake alikuwa anamsisitiza kwamba asijaribu kuingia kwenye pin ya jamaa wetu kwa sababu matajiri ni watu ambao wanatumianga watu alafu wanawaacha. Lakini jamaa wetu yeye kila mara wakati alikuwa anamfikiria bidada wetu, basi anashindwa kuvumilia kwa sababu jamaa wetu anampenda sana bidada wetu Teslim. Lakini bidada yetu huku dada yake alikuwa ameshamwambia kwamba ajaribu kukaa mbali sana na jamaa wetu kwa sababu matajiri ni watu ambao wakikutumia huwa wanakuacha. Basi bidada wetu akaanza kuwa anasikia wakati jamaa wetu anampigia simu lakini anakosa kuchukua. Basi ikabidi jamaa wetu Amaka afunge safari hadi nyumbani kwao na kuja kumwambia bidada wetu kwamba kwa nini jamaa wetu akimpigia simu siku hizi huwa anakataa kushika simu. Basi bidada wetu akamwambia kwamba yeye anajua matajiri ni watu ambao hawaendani na watu ambao wanatoka kwenye maisha ya chini. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye hajali kwa sababu yeye anampenda yeye na si maisha ambayo anayapenda. Basi bidada wetu wakati wa kusikia hivyo bidada wetu akaanza kujihisi faraja sana, basi na kumfahamisha jamaa wetu kwamba aende, basi yeye atakuja kumtafuta. Basi na bidada wetu akakuja kumfahamisha dadake kila kitu ambacho walikuwa wameongea na jamaa wetu Amaka. Basi na baadaye akampigia Amaka simu na kumfahamisha kwamba pia amemmisi, basi na atatafuta nafasi ama jamaa wetu basi ikibidi akuje amsalimie. Basi na jamaa wetu akafunga safari hadi mahali ambapo walikuwa wanafanyia kazi. Basi na baada ya kufika dadake na bidada wetu Teslim akawafahamisha kwamba basi itabidi yeye awapee nafasi ili waweze kuongea. Basi jamaa wetu akabaki hapa na bidada wetu, na wakaanza kupata chakula kwa sababu jamaa wetu alikuwa amemletea bidada wetu chakula. Basi baada ya kufikisha chakula hapo wakaanza kupiga story. Basi na baada ya kupiga story kuna nguo ya ambayo bidada wetu alikuwa hajamaliza kutengeneza kwa sababu wakati alikuwa anatengeneza hiyo nguo kwa bahati mbaya aliharibu. Basi jamaa wetu ikabidi aanze kumsaidia ili waweze kumaliza hiyo nguo kabla mwenye hiyo nguo hajakuja kuichukua. Basi na baadaye wakati alikuja akapata nguo ilikuwa imeshamalizwa, basi na ilikuwa inakaa vizuri. Basi baada ya kumalizana na customer ikabidi wao waanze kuendelea na mahaba yao. Basi na baadaye jamaa wetu akamchukua bidada wetu na kumpeleka hadi nyumbani kwake ili waanze kukaa naye, kwa sababu ni watu ambao wameshaelewana, wameshakuwa na muda wa kujuana. Basi wakianza kukaa pamoja haina shida. Basi jamaa wetu akamfahamisha bidada wetu kwamba itabidi aende mfanyie shopping ili pia yeye aanze kuvaa kama watu wa kishua kama yeye. Basi bidada wetu alikuwa hataki, lakini jamaa wetu akamlazimisha. Basi na jamaa wetu alikuwa na pesa ambazo bidada wetu alikuwa hawezi maliza kutumia. Basi ikabidi pia aanze kumfundisha kuendesha gari kwa sababu mpenzi wake ni mtu ambaye alikuwa hajui kuendesha gari. Basi ikabidi aanze pia kumfundisha kuendesha gari kwa sababu bidada wetu Teslim alikuwa hajui kuendesha gari. Basi Amaka akaanza kumfundisha mpenzi wake kuendesha gari taratibu. Basi na baadaye bidada wetu akaanza pia kuvaa nguo za kishua kwa sababu mpenzi wake ni mtu ambaye ako na pesa. Basi na hizo ni vitu ambazo ni za kawaida sana kwao, kwa sababu jamaa wetu pesa ambazo wako nazo si za kawaida. Basi ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Basi na baada ya hapo jamaa wetu akaenda zake ofisini ili kwenda kuendelea na kazi zake. Basi bidada wetu siku ya leo akafunga safari hadi ofisini kwa mpenzi wake. Basi na baada ya kufika, wafanyakazi wengine ambao walikuwa wafanyakazi wa jamaa wetu bado walikuwa wanamdharau bidada wetu na kuamini kwamba bidada wetu bado ni mfanyakazi hapa ndani. Na kitu ambacho kilimuumiza bidada wetu ni kwamba jamaa wetu, ingawaje bidada wetu alifanywa hiyo madharau, lakini jamaa wetu hakuna kitu ambacho alikifanya. Basi bidada wetu akajihisi vibaya sana kwa sababu ingawaje amefanywa madharau mbele ya mpenzi wake ambaye ni bosi, lakini hakuna kitu ambacho alikifanya. Basi hicho kitu kikamuuma sana bidada wetu. Basi na baada ya kurudi nyumbani kwake, baada ya kupatana na jamaa wetu Amaka, akaanza kumfahamisha kwamba we ni mtu ambaye huwezi nitetea hata watu wakiniongelea vibaya. Lakini jamaa wetu akajaribu kumuongelesha na kumwambia kwamba hapo ni kazini, basi na bado sijakuwa na hiyo sijaamua bado kama nataka niweke mahusiano yetu public, basi itabidi bado uendelee kunielewa na usikuwe na kasirika. Lakini bidada wetu hiyo hali ambayo alikuwa anampenda sana jamaa wetu, basi akamuelewa jamaa wetu na kuamua kumsamehe na kuachana na hizo story zote. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba siku ya kesho akuje nyumbani kwake kwa sababu kuna wageni ambao watakuja, basi anataka wakuje wapate wote chakula cha jioni. Basi bidada wetu akajiandaa vizuri, na leo ndio ilikuwa hiyo siku ambayo walikuwa wanapata chakula, lakini bado wakamfanyia madharau hadi bidada wetu akakasirika kwa sababu jamaa wetu hakumtetea tena. Basi bidada wetu akamwambia jamaa wetu kwamba kama haya ndio maisha ambayo watakuwa wanaishi, basi haina haja bidada wetu aendelee kukaa hapa ndani kwa sababu kama watu huwa wanamdharaulisha na jamaa wetu akiwa hapo, lakini hakuna kitu ambacho anachokifanya. Basi bidada wetu akafunga safari na kurudi huko kwenye maisha yake ambayo alikuwa ametokea, na kumfahamisha dada yake kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye huwa hamtetei na huwa anaacha watu wamdharau ingawaje mapenzi ambayo anamuonesha. Lakini jamaa wetu hiyo hali ambayo bidada wetu alitoka nayo hapo haikumfurahisha, basi ikabidi akuje kumtafuta, lakini alikuwa anagonga mlango, lakini bidada wetu anakataa kuja kufungua. Hata jamaa wetu akirudi nyumbani kwake, basi kila mara ni kumfikiria bidada wetu Teslim, lakini akijaribu kumpigia bidada wetu, basi bidada wetu anakataa kushika simu. Basi ikabidi afunge safari hadi nyumbani kwao, basi na kupatana na dada yake. Basi akamfahamisha dada yake kwamba yeye anampenda sana Teslim, basi na anajua kwamba alimkosea, lakini anataka dada yake aweze kumsaidia ili aweze kumpata bidada wetu. Basi bidada wetu akamwambia kwamba ewe nipee siku ya kesho mimi nitajua ni kitu gani ambacho nitakachokifanya ili muweze kupatana na yeye. Basi bidada wetu Teslim wakashika wakaanza safari na dadake. Alikuwa juu mahali ambapo alikuwa anaenda, lakini dadake akamfahamisha kwamba asijali yeye akuje. Basi na akaachwa hapa kwenye huu mjengo, na kumbe huu mjengo ulikuwa ni wa jamaa wetu Amaka. Basi ilikuwa ni surprise ambayo jamaa wetu alikuwa ameiandaa kwa mpenzi wake. Basi ni mjengo wake mpya ambao alikuwa amenunua. Basi na hii ndio alikuwa anataka ikuwe kama zawadi na kama ku apologize kwa bidada wetu ili waweze kumsamehe. Basi akamwambia bidada wetu kwamba anampenda, basi na kama ni kumtambulisha ama kuweka mahusiano yao public, basi atafanya hicho kitu ambacho bidada wetu anatamani jamaa wetu Amaka aweze kukifanya. Basi jamaa wetu akachukua simu yake na kuanza kurekodi ili aweze kupost, lakini bidada wetu akaanza kujifanya ni kama hataki, lakini baadaye akakuja na wakaanza kurekodi video ili jamaa wetu aweze kupost na kufahamisha watu wote kwamba huyo ndo mpenzi wake ambaye wako na yeye kwenye mahusiano, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho jamaa wetu alikuwa amfanyie bidada wetu, kwa sababu alikuwa anaacha watu waendelee kumdharau na kuhisi kwamba ni mfanyakazi wa ndani, ingawaje bidada wetu yeye ndo mtu ambaye alikuwa mpenzi wake. Basi ikabidi waweke oda, kuna kitu ambacho alikuwa anakioda, na mtu ambaye alileta hicho kitu ni mtu ambaye aliwabebanga siku ya kwanza, hiyo siku ambayo walikuwa wana Korofishana. Basi huyu mzee wakati aliona akawafahamisha kwamba nimefurahi sana kwa hichi kitu ambacho mmekifanya, so nimeamini kwamba hata kama watu wanachukiana aje, mapenzi yana nguvu, kwamba watu hata kama wanachukiana inaweza fika muda ambao mapenzi yanashinda hiyo chuki ambayo iko katikati yao. Basi hichi kitu ambacho mmekifanya nimefurahi sana. Basi jamaa wetu ikabidi amfanyie muamala na kumtumia pesa zake. Basi na baada ya kutumia pesa zake mzee akarudi zake na kuendelea na kazi ambayo alikuwa anayafanya. Basi jamaa wetu wa mwaka akabaki na mpenzi wake. Basi na hii ndio inakuwa mwisho ya hii movie yetu. Basi tupatane next. Ciao.